Tunaendelea na mfululizo wa vile vipindi vya maonyesho ya madini Geita na PPR. Hiki ni kipindi maalum cha Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Bahati nzuri sana wiki hii ya maonyesho haya ya madini yamegongana na wiki ya huduma kwa wateja. Kwa hiyo tumekuja Mamlaka ya Mapato Tanzania hapa Geita kuja kushuhudia wameadhimishaje wiki ya huduma kwa mteja wa TRA. Karibuni watazamaji, sasa ndio nimefika hapa TRA hapa Geita, na kuna keki, unaweza kuona keki nzuri sana imeandikwa huduma bora inayostahili, Customer Service Week ya TRA. Jamani, TRA hongereni. TRA mpo? Hapo walioko mbele ni wafanyakazi wa TRA pamoja na baadhi ya wateja. Na wateja, hizi keki kama hizi zimekuwa nyingi, zinakatwa tangu asubuhi. Sasa hivi ni jioni jioni, wateja wamepungua, lakini tutaikata tu. Naomba sasa dada uongoze kwenye ukataji wa hiyo keki. Kinakatwa keki ya huduma kwa wateja. Weka kwenye Watazamaji, sasa tunashuhudia kidogo hili zoezi la kusherehekea Customer Service Week kwa TRA hapa Geita. Jamani, mpigieni makofi. Nzuri sana. Asante sana. Na regional manager, asante sana. Na naomba mmoja walipa kodi wakubwa hapa Geita asogee hapa mbele kidogo. Kaka, sogea kidogo mbele. Ukiangalia umbo la mtu unajua huyu ni mlipa kodi mkubwa huyu. Asante sana. Watazamaji, baada ya zoezi hilo la keki ya Customer Service Week ya TRA hapa Geita, na Geita Regional Manager atanitambulisha jina lake kidogo na kutueleza kidogo mnaadhimishaje TRA Customer Service Week.
Kwa majina ninaitwa Hashim Ngoda, ni meneja wa TRA mkoa wa Geita. Mkoa wa Geita kama ilivyo mikoa mingine tunaadhimisha siku ya huduma kwa mlipa kodi kwa kutoa huduma kwa kutoa elimu kwa walipa kodi wetu kwa lengo la kurahisisha huduma tunazozitoa wazifahamu na kuweza kuhamasisha ulipa kodi wa hiari. Nashukuru walipa kodi wetu wakubwa tuliokuwa nao mkoani Geita, nitaweza kuwataja wachache. Tunaye Blue Coast Investment, tunaye Waja General, tunaye Epson. Hao ni kwa uchache ndio walipa kodi wetu wakubwa kwa mkoa wa Geita. Lakini wapo walipa kodi wengi, wakati na wadogo kwenye sekta mbalimbali.
Wapenzi watazamaji, kwa vile wiki hii ya huduma kwa mteja imegongana na maonyesho ya madini Geita, maonyesho ya dhahabu, sasa tutaondoka hapa banda hapa TRA ya hapa Geita, tutakwenda kidogo pale viwanja vya Bomba Mbili kwenye banda la TRA tukaweze kuona pale bandani wametuletea nini. Alafu baada ya kutoka bandani tutakwenda kuwatembelea baadhi ya wateja wakubwa wakubwa wawili watatu. Hebu twendeni hapo uwanjani tukashuhudie TRA wametuletea nini. Mpenzi mtazamaji, sasa ndio tumeingia ndani ya banda lenyewe la TRA hapa ndani. Na hapa ndani mnaweza mkaona maofisa wa TRA wengi wengi wako na baadhi ya zile mashine zao, na kuna baadhi ya wateja wanahudumiwa katika wiki hii ya huduma kwa wateja. Kuna ofisa wa TRA hapa atanitambulisha jina lake na kutueleza kidogo kwenye uwanja wa Bomba Mbili, nyinyi Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mmetuletea nini kwenye hii huduma ya wiki ya huduma kwa wateja?
Mimi naitwa Justin Katiti, ni afisa wa huduma na elimu kwa walipa kodi kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Geita. Katika wiki ya huduma kwa wateja katika viwanja hivi vya EPZ Bomba Mbili mjini Geita, tumewaletea wateja wetu huduma mbalimbali, hususan huduma ambazo zinatolewa kwa njia ya mtandao. Maana katika maboresho ya shughuli zetu TRA tunahimiza sana matumizi ya huduma mbalimbali ambazo zinatolewa kwa mtandao kwa ajili ya kupunguza gharama kwa walipa kodi wetu kusafiri mwendo mrefu kuja katika ofisi zetu kupata huduma. Lakini vile vile mlipa kodi anaweza akapata huduma mbalimbali kupitia mtandao hata akiwa nje ya ofisi yake. Kwa hiyo katika maonyesho haya tunatoa elimu kwanza kuwaelekeza walipa kodi wetu jinsi ya kujisajili kupata TIN number kupitia njia ya mtandao. Cha msingi tu awe na namba ya NIDA.
Lakini vile vile tunatoa control number za kulipia malipo ya kodi ya mapato pamoja na kodi zingine ambazo zinatozwa au zinakusanywa na TRA. Lakini vile vile tunawahamasisha walipa kodi wetu kupitia katika tovuti yetu ya TRA kwa ajili ya kupata elimu mbalimbali haswa katika masuala mbalimbali ambayo sisi tunayatekeleza, lakini vile vile hususan matumizi ya huduma mbalimbali za kimtandao.
Jamani, hii ni habari njema wakazi wa Geita na vitongoji vyake. TRA kwenye wiki hii ya huduma kwa wateja imesogeza huduma karibu zaidi na nyinyi. Wako ndani ya viwanja hivi vya EPZ Bomba 2 wakitoa huduma zote zile za TRA ambazo zinatolewa, ikiweko kuwapa control number wale walipa kodi, hali kadhalika kama kawaida wanaendelea kutoa TIN number kama kawaida, alafu na kuendelea kuwasisitiza ukinunua dai risiti, ukiuza toa risiti. Kuna baadhi ya wateja hapa mnaweza mkaona wanahudumiwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Ngoja kidogo niulize majina yenu. Kaka samahani, mnaweza mkanitajia tu majina?
Naitwa Abdulkadir Muhammad,
Wewe unafanya shughuli gani, biashara gani Abdulkadir Mohamed?
ndio nimekuja kuchukua TIN number kwa ajili ya kufungua biashara.
Haya. Mnaona jamani, mambo mazuri ya TRA imekuja karibu. Abdulkadir Mohamed huyo hapo amekuja kuchukua tini yake, na labda tutaweza tukashuhudia baada ya muda tumkashuhudia akikabidhiwa tini namba yake. Kaka, na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Dalali Hussein Mapinga.
Wewe dalali ni jina lako kabisa au kazi yako ni dalali?
Kazi yangu kubwa mimi na deal na viwanja, nyumba, mashamba.
Kwa hiyo ni dalali Hussein Mapinga. Ai bwana, alafu umekaa kama mtalii mtalii hivi. Hebu nieleze dalali, hapa TRA umekuja kufanya nini?
Nimekuja kuchukua TIN number na mimi kwa sababu kazi ya udalali inakuhitaji uwe na TIN number na ulipe kodi kama Watanzania wengine.
Asante. Hii ni habari njema sana. Hawa jamaa kama huyu dalali alikuwaga hana TIN number wala alipi kodi, na madalali kwa kweli wako wengi, na madalali kazi yao ni midomeni. Kwa hiyo hata asipolipa kodi yule mwenye mali atalipa kodi. Lakini sasa huyu dalali anataka kuwa dalali mkubwa wa kiukweli, kwamba hata yale malipo yangu ambayo naupata udalali nayo niipe serikali haki yake ya kodi. Kwa hiyo jamani, madalali wengine wote, tena umenikumbusha kaka, nitakuja kumwambia Reg Kaombo mbele ya safari tuweze kuwasaka madalali wanaofanya udalali bila kulipa kodi. Kwa hiyo jamani, madalali wengine mtakuja kukosa vibali vya kufanya udalali kama hamlipi kodi. Tunaendelea na kipindi hiki cha Mamlaka ya Mapato Tanzania. Tunaendelea na kipindi hiki cha Mamlaka ya Mapato Tanzania, wiki ya huduma kwa mteja. Niko hapa mjini Geita, na hapa mbele yangu kama mnaweza mkaona kuna malori mazuri na kuna watu wanapakia bia kwenye magari na kuna ofisi kubwa imeandikwa Blue Coast. Hebu tuisogelee hiyo Blue Coast, tukasikilize hii Blue Coast ni nini, tuzungumze na bosi wa Blue Coast tukajua anafanya shughuli gani. Lakini huyu ni mmoja wa walipa kodi wakubwa wazuri hapa Geita, kama mlivyomsikia regional manager wa TRA kwa mkoa huu wa Geita. Na kama mlivyomsikia regional manager akisema kuna baadhi ya walipa kodi wazuri, tunamtembelea mmoja wa walipa kodi wazuri, atajitambulisha jina lake, alafu atatuambia kidogo ya mambo ambayo tunayaona hapa nje na hili jengo zuri kabisa, nadhani moja ya majengo mazuri sana hapa mjini Geita.
Asante sana waheshimiwa watangazaji, na karibuni sana katika ofisi yetu ya Blue Coast Investment. Ni kampuni ambayo inahudumia mteja. Tuna usafirishaji, lakini vile vile tuna usambazaji wa vinywaji baridi na vinywaji moto. Tunavyo vinywaji vya Tanzania Breweries kama unavyoziona hapa. Tunayo magari kama magari mnavyoona ya kisasa mazuri. Lakini tuna sehemu za kuuzia bidhaa zetu, nafikiri kama mnapopaona pazuri. Tuna bidhaa za Jambo, tuna bidhaa za Azam, tuna bidhaa za Mo, lakini tunavyo vya Tanzania Breweries. Na vile vile tunauza soda za Coca-Cola. Lakini kama mnavyoona magari mazuri, tunasafirisha mizigo popote pale unapohitaji kupeleka mizigo. Karibuni sana muweze kupata magari mazuri ya kusafirisha. Tunayo magari ya kisasa, tunapakia makontena, tunapakia mizigo ndani ya nchi na nje ya nchi. Lakini tunao makampuni maarufu sana ambayo tunafanya nayo kazi. Karibuni sana mtangazaji. Kama mnavyotuona hapa, kuanzia hapa ni sehemu yetu ya biashara. Tunaenda mpaka kule unavyopaona pote, tunauza bidhaa za Tanzania Breweries. Lakini vile vile tunaendelea kuwashukuru TRA kwa hii siku ya mlipa kodi. Wanaendelea kutuelimisha, wanaendelea kutuongoza Na mimi ni wa muda mrefu sana nalipa TRA bila usumbufu wowote ule, na mpaka sasa hivi bado naendelea kujivunia kulipa TRA bila usumbufu wowote. Nikiendelea tu kuwasihi na kuwaomba kwamba waendelee kutupa elimu zaidi ili walipa kodi tuweze kuwa wengi zaidi na tufanye vizuri zaidi, maendeleo yetu yaweze kuendelea kudumu. Naona tuna barabara za lami, tuna maji, tuna mambo mengi sana ambayo tunategemea kuyapata, na mengine ambayo bado hatujapata. Tunategemea kwamba tunapoendelea kulipa kodi tutaendelea kupata mambo mazuri zaidi zaidi zaidi. Lakini nishukuru tena uongozi wetu wa mkoa, tumeweza kuletewa maonyesho ya dhahabu. Ukisema Geita bila dhahabu hujasema Geita. Geita kwa dhahabu ni kila kitu. Sasa hivi ukitafuta guest hapa Geita huwezi ukapata, zimejaa. Biashara nyingi inafanyika kwa ajili ya maonyesho ya dhahabu. Haya maonyesho ya tano ya dhahabu kwa kweli yameleta maendeleo mazuri, na tunazidi kuendelea kumshukuru rais wetu kuweza kutoa maonyesho ya dhahabu kama ya kimataifa. Tunamshukuru sana, tuendelee kushirikiana naye na kuendelea kumpa support kwa shughuli zote anazoendelea kuzifanyia. Asanteni sana mwandishi wa habari.
Tumemaliza kutembelea banda la TRA pale Bomba Mbili na tumeweza kutembelea pia baadhi ya wateja kama huyu Blue Coast. Tunarudi kwa Regional Manager. Sasa una wito gani kwa wanageita na wadau wako kuhusiana na wiki ya huduma kwa mteja na ulipaji kodi kwa hiari?
Wito wangu kwa walipa kodi wa mkoa wa Geita waendelee kushirikiana nasi katika kutumia huduma bora ambazo zimewezeshwa na Mamlaka ya Mapato, ikiwa pamoja na kuwasilisha ritani zao za kodi kwa njia ya mtandao. Lakini pili, huduma ambazo tunatoa kwao kwa maana ya semina za elimu ya kodi, wajitokeze kwa wingi ili waweze kufahamu masuala mbalimbali yanayohusu kodi ili iwe rahisi kwao kuweza kuzifuata. Lakini pili, kwenye bidhaa zote wanazouza na huduma wanazozitoa watoe risiti. Na pili, kwa wananchi kudai risiti kwenye huduma ambazo wanazipata kutoka kwa wafanyabiashara na bidhaa wanazonunua, wadai risiti zake.
Mpenzi mtazamaji, neno zuri kabisa, ukiuza toa risiti na ukinunua dai risiti.